Surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. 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 I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender.
Inua mkono wako mbele za Bwana jioni ya leo. Usiyaweza nani kama wewe Mfalme. Msalimisha mbele zako Mfalme. Tuachilie mbele zako Mfalme jioni ya leo Bwana.
Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, In front of my melody, you are all that matters. You are all that matters. I put you in front of my melody. You are all that matters. Ah, you are all that matters. I make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. I make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, you are all that matters. Oh, you are all that matters.
Oh, you
Tunakuabudu maana wewe wastahili. We honor you, Jesus. Our Father, we appreciate because your presence is together with us. We appreciate because your unity is together with us. We appreciate because the Bible says that you are great. The Bible tells us you are a Father who never fails, who never disappoints. We lift you, Jesus. We love you, Jesus. Tunakutukuza mfalme mwenye nguvu. We love you, Jesus, for your worthy, Jesus.
Jesus, we love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. You are glorious, Lord. You are mighty God. You are mighty. You are mighty. I just want to see somebody lift his or her voice to the Lord. I want to see somebody lift his or her voice to the Lord. Relax and take a moment, take a moment, take a moment. Thank you, Jesus. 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 We worship the Lord. Can somebody clap for Jesus? Somebody clap for Jesus. I want to see a big shout in the room. Hallelujah. Hallelujah. Praise be the Lord. Sijui kama kuna mtu ameabudu katika roho yake. Is there somebody who worship the Lord in truth and spirit? Hallelujah. We want to go on the next session, the praise session, because of time. We just have around 25 to 30 minutes to praise the Lord, and it will be good for us. Hallelujah. Kwa sababu the preacher will be standing kuanzia saa 2, so we have to be time conscious so that what we learn from Africa, our visitor, is vile tulivyokuja. Our servants of the Lord may not come that way from South Africa. Alafu we are going home the same. We will not be going home the same. Bwana Yesu asifiwe. When we are going to praise Jesus, ambie Bwana, the servants of the Lord are here. When they will bless their hands on me, I will get healed and the situation will end today. Tunapomsifu Bwana, nataka mtu apige shangwe na vigelegele.
Haleluya. Haya, tuweke mikono, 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 mikono kidogo kidogo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Chukua muziki kwa Yesu kidogo. Yeah. Haleluya. Baba, nyosha mkono wako, watu wakuone, walisifu jina lako. Baba, Baba mbinguni, nyosha mkono wako, watu wakuone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wakuone, walisifu jina lako. Mataifa yote yakuinua wewe, hata Wakenya wakuinua wewe, watu wakuone, walisifu jina lako. Baba, Baba wa mbinguni, Haya, cheza kidogo. Yeah. Tuko muziki kwa Yesu. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha,
Omega,
you are worthy of my praises today.
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
We give you praise, oh Lord. Hallelujah.
We give you praise, oh Lord. Blessings and honor we give unto you. We give you praise, oh Lord.
We give our praise, oh Lord. Hallelujah.
We give you praise, oh Lord. Blessings and honor we give unto you. We give our praise, oh Lord.
Cheza kidogo. Zunguka, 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 zunguka. Weka mikono juu, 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 juu. Hallelujah. Hallelujah. Tunamwimbia Masia. Hallelujah. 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 Tunamchezea Masia. Hallelujah. Tunamtukuza Masia. Hallelujah. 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 Tunamtukuza Masia. Hallelujah. Mikono juu, mikono juu. Kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu. Kwa Yesu. Haya, tafuta jirani. Angalia jirani. Haya, weka mikono namna. Hii. Baraka, baraka, baraka. Hey, my God is good. My God is good. My God is good. Everything double, double. Education double, double. Double, double. Kila kitu mbili mbili. Ng'ombe yako mbili mbili. Gari yako mbili mbili. Kila kitu mbili mbili. Kila kitu mbili mbili. Kila kitu mbili mbili.
Everything is double, double. Promotions double, double. Everything.
Business is double, double. Promotion is double, double. Business is double, double. And money come double, double. Piga makofi, makofi yako. Ah, niwekee makofi hapa juu. Piga, piga, piga makofi. Piga makofi, makofi, makofi. Sasa nataka kuruka, ruka, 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 ruka. Sasa nataka nipige na mguu mmoja. Niwekee mguu mmoja juu. Sasa nataka chapa shindano. Kule, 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 kule. Ah, kama mguu mmoja juu. Kama mguu mmoja juu. Hadi one, two, three. Kule, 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 kule. Ah, tena chini, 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 chini tena, chini tena, chini tena. Ah, chezea hapo, chezea hapo, chezea. Ah, uliza mwenzako anachezea. Sasa panda kidogo, panda kidogo. Panda kidogo. Panda kidogo. Hallelujah. One, two, say.
Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo makofi hata itafikia ya chifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuhesabu moja, mbili, tatu. Tupigie Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Amen. Haleluya. Tuko tayari? Moja, mbili, tatu, shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba waimbaji tukae. Pigia waimbaji makofi mazuri.
I surrender, I surrender to Jesus, I surrender, I surrender. Oh, to Jesus, precious Savior, I surrender, I surrender, I surrender to Jesus, I surrender, I surrender. Oh, to Jesus, precious Savior, I surrender. Oh, to Jesus, I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust Him in all His presence in life. Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust Him in all His presence in life. I surrender, I surrender to Jesus, I surrender, I surrender. Oh, to Jesus, precious Savior, I surrender, I surrender, I surrender to Jesus, I surrender, I surrender. Oh, to Jesus, precious Natoa nafsi yangu, mwambie Bwana, natoa moyo wangu, mwambie Bwana, natoa maisha yangu, ninatenga hata muda huu Bwana, naweka wakfu mbele zako, nahitaji unionekane, nahitaji unitembelee. Fungua tu kinywa chako mpendwa, mwambie Bwana jambo siku ya leo. Fungua kinywa chako, ongea na Mungu wako, mwambie Bwana, niko tayari, nahitaji kusikia kutoka kwako, nahitaji unene nami, nahitaji uongee na moyo wangu, nahitaji uongee na maisha yangu, nahitaji uniongeleshe jioni ya leo, niko tayari, nimejiandaa, najitoa mbele zako, najipeana mbele zako, naitoa nafsi yangu, natoa moyo wangu, natoa maisha yangu, naidedicate mbele zako, nahitaji neema yako, nahitaji uguso wako, nahitaji kibali chako. Mwambie Bwana, niko tayari, nahitaji uguso wako, nahitaji kutembelewa nawe, nahitaji kuguswa nawe. In the mighty name of the Lord Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Kwa matendo yako tumejua ya kwamba hakuna, haleluya, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Kwa upendo wako tumejua ya kwamba hakuna, haleluya, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe. In the mighty name of the Lord Jesus, wewe Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mwokozi, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mwokozi, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe Mwokozi, ni wewe Jehova, ni wewe wastahili, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe Mwokozi, ni wewe unaweza, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Mwokozi, ni wewe twakuabudu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Thank you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hello. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana liinuliwe. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the Lord.
Jioni ya leo Bwana anashughulikia matakwa ya moyo.
There's a message for each one of you,
Kuna ujumbe wa kila mmoja wenu,
and God is in control.
na Mungu amechukua hatua.
As the word is revealed to you,
Kama vile neno linafunuliwa kwako,
there's healing and restoration going to take place.
kuna uponyaji na urejesho unachukua nafasi,
Because it's an accurate word for you.
kwa sababu ni neno halisi kwa ajili yako.
This is the issues of the heart.
Haya ndiyo mambo yanayojiri mioyoni mwetu.
In Jeremiah chapter 17, verse 9 and 10,
Yeremia 17 mstari ule wa 9 na 10.
the heart is desperately
Moyo ni mdanganyifu
above all things,
kuliko vitu vyote
desperately wicked.
na ni mwovu kabisa.
Who can know it?
Ni nani anaweza elewa moyo?
I, the Lord, searches the hearts.
Mimi Bwana nautafuta moyo,
I test the mind
najaribu mawazo,
to give every man according
kumpatia kila mtu kulingana
to his way,
kwa njia zake,
according to the fruits of his doing.
kulingana na matunda ya matendo yake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Father, bless your word.
Bwana libariki neno lako.
Father, use me as an oracle, Lord,
Bwana nitumie kama chombo, e Bwana,
and bless your word.
na bariki neno lako.
Let your word establish itself
Neno lako lijijenge lenyewe katika mioyo ya watoto wako.
in the hearts of your children. I pray in Jesus' mighty name.
Naomba kwa jina kuu la Kristo.
Amen.
Amina.
God has been showing me
Mungu amekuwa akinionyesha
that He's been testing many people's hearts here.
kwa kuwa Bwana amekuwa akijaribu mioyo ya watu wengi.
He's been testing the minds.
Amekuwa akijaribu akili.
You know who you are.
Unajielewa vyema wewe ni nani.
Remember, the enemy attacks our minds.
Kumbuka ya kwamba adui hujaribu na uteka mawazo yetu.
He corrupts our heart
Anayeharibu, anaitia uchafu mioyo yetu,
and weakens our spirit.
na anafanya mioyo yetu inakuwa midhaifu.
There are many that the spirits are weakened
Kuna wengi mioyo yao ni midhaifu
because the enemy has played mind games.
kwa sababu shetani ama adui amepigana miereka katika mawazo.
He attacked the mind
Anateka nyara mawazo
and he corrupted the heart.
na karibu moyo.
And today God is addressing the issues of the heart.
Na siku ya leo Bwana anazungumzia kuhusu matakwa ama nature ya moyo.
Amen.
Amina.
As I'm ministering,
Ninapoendelea kuhudumu
I'm also getting some vibes coming to me.
na kisha nikipata mitiriko ya maandiko katika moyo wangu,
As I'm ministering, I can see the issues here.
ninapohudumu naona matakwa ya mioyo hapa.
Today, while the worship team was worshiping,
Leo ama majira ya wakati waimbaji walikuwa wakihudumu,
it started there.
ilianza hivi.
There's the gentleman over there coming.
Kuna huyu ndugu kuja hapa,
And the tall gentleman has the stripes.
na yule ndugu mrefu alikuwa amevaa kama yeye. Ako wapi?
The worship leader that had the stripes and the gold shoes.
Ako wapi? He's outside.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana apewe sifa. Kuja.
God has started with you and him first.
Bwana alianza na huyu na huyo mwingine kwanza.
God is saying, guard your heart.
Mungu ameona matakwa ya moyo wako,
Because out of your belly comes psalms of worship.
kwa sababu katika kwao zinatoka saburi za ibada.
That's how the enemy is robbing us.
Ndivyo adui anatuiba.
That young man is going to be one of the greatest psalmists.
Huyo kijana anaweza kuwa ndio mwimbaji wa sifa mkuu hapa.
God is going to release out of him
Mungu anaenda kufungua na kumpea yeye
powerful worship
nguvu ya ibada ya sifa kwa ajili ya utukufu na heshima yake.
to his glory and honor. Young man, guard your heart.
Kijana, tunza nafsi yako.
The enemy wants to rob you.
Adui anataka kuiba,
Guard your heart.
linda moyo wako.
That young man as well, he needs to guard his heart.
Huyo kijana pia mmweleze anahitaji atunze nafsi yake.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
There's so much that this God is showing me.
Kuna yayo mengi Bwana ananifunulia.
God is doing
Bwana anafanya,
a reset this afternoon.
Analainisha jioni ya leo.
The enemy has offsetted your life.
Adui ameibadilisha ama kuitenganisha maisha yako,
And today God wants to reset that.
na leo Bwana anaiweka upya hayo maisha yako.
There's a cry that each one of you should make this afternoon.
Kuna kilio ambacho kila mmoja wenu anapaswa akifanye siku ya leo.
Psalms 26:2.
Zaburi 26 mstari wa 2,
Examine me, O Lord,
nichunguze e Bwana
and prove me.
na kisha unijaribu,
Try my reins
fanyia mtihani uongozi wangu na vile vile moyo wangu.
and my heart. This is what God is telling today.
Hivi ndivyo Bwana anatuhimiza siku ya leo.
You need to cry out to Him.
Tunahitaji tulie kwake,
He can examine your heart
aangalie nia ya mioyo yetu
and He can prove it.
na anaweza idhibitisha.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Praise His name.
Bwana, jina la Bwana lisifiwe.
Proverbs 21:23.
Methali 21:23.
The Bible says, guard your mouth
Biblia inasema linda mdomo wako na ulimi wako.
and your tongue. A simple spark
Neno lidogo tu
can cause a forest fire.
linaweza weka moto msitu mzima.
Amen.
Bwana apewe sifa.
God is addressing our hearts.
Mungu anazungumzia mioyo yetu,
Because out of our heart,
kwa sababu katika kina cha mioyo yetu
the mouth speaketh.
mdomo unena.
We are all spirit generators.
Zote tunatoa roho,
We can speak life and death
tunaweza nena uzima na tunaweza nena mauti,
because it all originates from your heart.
kwa kuwa vyote chemichemi yake ni moyo wako.
We can speak death because it comes from our heart.
Tunaweza nena mauti kwa kuwa vyatoka mioyoni.
Grief,
Ile tamaa ama
anger,
hasira,
frustration
kule kuchanganyikiwa
will allow you to speak death.
itafanya wewe kunena mauti.
Amen.
Bwana apewe sifa.
And God is using you
Na Bwana anakutumia wewe
to destroy your own plan and purposes that God has.
kuvunja na kuharibu yale matakwa yaliyo mbele yako Mungu amekuwekea,
Because He's bringing doubt.
kwa sababu analeta tashwishi,
And doubt is the instability of God.
na tashwishi inaleta kule kutokamilika kwa Mungu ndani ya moyo wako.
God wants us to discipline our hearts.
Bwana anataka tuwe na nidhamu katika nafsi zetu.
Amen.
Amen.
Today, God is addressing the issues of your heart.
Siku ya leo Bwana ananena na mauzia ama hali ya moyo wako.
God is looking for sacrificial hearts.
Mungu anatazama moyo ule uko tayari kujitoa sadaka,
Hearts for His glory and honor.
moyo kujitoa kwa ajili ya utukufu na heshima yake.
Amen.
Amina.
God is looking for fearful hearts.
Bwana anangoja moyo ule uko na hofu.
The Bible says, and the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Inasema hofu ya Mungu ndio mwanzo wa hekima.
Amen.
Amina.
In Leviticus 26:41,
Mambo ya Walawi 26:21.
a wicked heart is an uncircumcised heart.
Moyo ambao ni mnyonge na una maovu ni moyo ambao hujatahiriwa.
He was hostile to his people.
Alikuwa yeye ni mkatili kwa watu wake.
Amen.
Amina.
So an uncircumcised heart
Moyo ambayo yatiwa tohara
is a wicked heart.
ni moyo ambao ni mchafu,
And our heart drives us.
Na mioyo yetu kutuongoza.
The enemy attacks our minds.
Adui ugonga fikra zetu,
He corrupts our hearts
anajaribu mioyo yetu
and weakens our spirit man.
na anaharibu ule mtu wa rohoni wetu.
Our hearts controls our spirit man.
Mioyo yetu Inaongoza mtu wetu wa roho.
A broken heart
Moyo uliovunjika
will have a broken spirit.
italeta roho iliyovunjika.
Out of the issues of our heart,
Katika matakwa ama mauzia yale yaliyo katika ndani ya moyo
it brings forth life.
inaleta maisha, uhai.
Hallelujah.
Amina.
Psalm 78 verse 72.
Zaburi 78:72.
God is looking for a heart of integrity.
Mungu anatafuta moyo ulio na uelewa na ukomavu.
We must be people of integrity.
Tunatakana tuwe watu waadilifu.
We must discipline our hearts.
Lazima tuwe na nidhamu katika mioyo yetu.
And the only way we can discipline our hearts
Na njia ile tunaweza weka nidhamu ndani ya mioyo yetu
is to fear God.
ni kuwa na hofu na Mungu.
Amen.
Amen.
God is looking for an understanding heart.
Mungu anatafuta moyo wa kuelewa.
Understanding heart.
Kwa moyo wa kuelewa.
An understanding heart.
Atupatie moyo unaoelewa mambo.
God is also looking for an obedient heart.
Mungu pia anatafuta moyo wa utiifu.
They say obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko kafara.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
As I'm in ministry, God is ministering to you.
Ninapohudumu, Bwana Yesu anakuhudumia.
You know who you are.
Unaelewa wewe ni nani?
Because it's not easy to take correction.
Kwa sababu si rahisi kupokea marekebisho.
But God wants to redeem you.
Lakini Bwana anataka kukomboa wewe.
God wants to reset you.
Mungu anataka kulainisha wewe.
He wants to give you peace.
Anataka kupatia amani.
He wants to give you joy.
Anataka kupatia furaha.
He wants to turn your situation around.
Anataka kubadilisha maisha yako.
He wants to supply your needs.
Anataka kutimisha mahitaji yako.
All it takes
Kile kinahitajika
to come before Him
ni kuja mbele zake
with a heart of repentance.
na moyo wa toba.
Search my heart, O Lord,
Tafuta moyo wangu, e Bwana,
and test me.
na unijaribu.
Should be your cry tonight.
Hili lapaswe kilio yako siku ya leo.
If we accept accountability,
Tukikubali majukumu,
God will work on your behalf.
Mungu atafanya kazi kwa niaba yako.
God is going to restore you.
Mungu anaenda kurejesha wewe.
He's going to refashion you.
Anaenda kuleta upya.
He's going to remold you.
Anaenda kukuumba upya.
He's going to repurpose you.
Anaenda kupatia maono mapya
That He will receive the glory and honor.
ili aweze kupokea utukufu na heshima.
Because the enemy is a liar.
Kwa sababu adui ni muongo.
His job is to kill, steal, and destroy.
Kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua.
But Jesus Christ has come
Lakini Yesu amekuja
to give life and life abundant.
kupeana maisha na maisha yaliyo makamilifu.
Every dead heart here that I see,
Kila siku anaona haya.
God is giving life to that heart.
Mungu anapeana uhai kwa moyo.
Every broken spirit,
Kila roho iliyovunjika,
God is sanctifying the heart
Bwana anaitakasa hiyo nafsi
with His blood.
na damu yake.
The blood of Jesus has cleansing power.
Damu ya Yesu inayo nguvu ya utakaso.
The blood of Jesus has life.
Damu ya Yesu ina uhai.
So today is your day of salvation.
Leo hii ni siku yako ya ukombozi.
Today is a day of your deliverance.
Leo ni siku yako ya kukombolewa.
Today is a day of your breakthroughs.
Leo ni siku yako ya kuzima na ya kuongezeka.
There are many here that are seated that carry burdens.
Kuna wengi wameketi hapa lakini wamebeba mizigo.
Jesus said, all those who are weary and heavy laden,
Yesu anasema wale wote wamebeba mizigo mizito na kulemewa, Njoo kwangu
come to me. and I will give you rest.
na nitakupatia pumziko.
No man can give you rest.
Hakuna mwanadamu anaweza pea wewe pumziko,
Only Jesus Christ.
bali ni Yesu Kristo peke yake.
He said, I am the truth
Anasema mimi ndiye kweli
and I am the life.
na mimi ndiye uhai.
He said, I am the bread of life
Anasema mimi ndiye mkate wa uzima
and I am the light of this world.
na mimi ndiye nuru ya ulimwengu.
Today, Jesus is saying to you,
Leo Yesu ananena kwako
in Revelation 1:8,
katika Ufunuo 1:8,
he said, I am the beginning,
anasema mimi ndiye mwanzo na mimi ndiye mwisho.
I am the end. I am the first
Mimi ndiye wa mwanzo na mimi ndiye wa mwisho.
and I am the last. Today, make him the beginning and the end of your life.
Naomba leo mfanye kuwa mwanzo na mwisho wa maisha yako.
If he leads you,
Akama nakuhitaji, mfuate wewe.
you follow him. If he's the beginning
Akiwa yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho,
and if he's the end, it places you and I in between.
anakuweka wewe na mimi katikati.
The battle becomes his,
Vita inakuwa ni yake,
and he will protect us from the back.
na atatupatia ulinzi katika vita.
The enemy comes and attacks from the back.
Adui anakuja anapiga vita njia ya nyuma.
When you unaware,
Wakati haujielewi,
Satan attacks.
shetani anakuja anateka.
So this afternoon,
Jioni hii
God is addressing you.
Yesu Mungu ananena wewe, kila mmoja wetu siku ya leo,
Each one of you today, God wants to restore.
Bwana anakurejesha.
God wants to deliver.
Bwana anataka kukomboa
And God wants to set free.
na Bwana anataka kuweka huru.
He's going to cleanse your heart.
Anasafisha moyo wako,
He's going to sanctify your minds.
anathibitisha akili zako.
Amen.
Amina.
So this afternoon,
Kwa hivyo jioni njema ya leo,
I'm not going to speak much,
siongei sana,
but I'm going to pray for you, each one of you,
lakini nitaombea kila mmoja wenu
that you receive your breakthrough.
ili uweze kupokea kufaulu kwako.
You will be restored.
Utarejeshwa,
But it all starts with you.
lakini yote inahitajika kwako
It's a simple confession.
ni kukiri tu kidogo tu,
Father, forgive me,
Bwana nisamehe
for I have sinned.
kwa kuwa mimi ni mtenda dhambi.
We need to go before God with a heart of repentance.
Tunahitaji kwenda mbele za Bwana na moyo wa toba.
When you repent before God,
Wakati unatubu mbele za Mungu, yeye ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayesamehe,
He's a loving God. He's a forgiving God. He will restore you. He will heal you.
atakuponya na atakurejesha,
And you will enjoy the benefits of a holy and a righteous God.
na utapokea zile baraka za mtakatifu Mungu wetu.
Jeremiah chapter 29, verse 11.
Yeremia 29:11,
God is saying, I know the plans I have for you,
maandiko inasema ninayo plan, niko najua mpango nilio nao kwa ajili yako,
to prosper you
kukuendelesha
and not to harm you,
na si kukuharibu, kupatia tumaini
to give you hope and a future.
na mwisho uliokamilika.
God has your future in heart.
Mungu ana mwisho wako katika maisha yako.
God is giving you a heart of hope.
Bwana anakupatia moyo wa tumaini
And He's going to connect you to your destiny.
na atakuunganisha na hatima yako,
As much as the enemy robbed you from your destiny,
vile vile adui alivyoiba hatima yako.
God wants to restore that.
Bwana anataka kurejesha hilo.
He wants you to walk in accuracy.
Anataka utembee katika uhalisi.
He wants you to connect to the blessings of God.
Anataka ujiunganishe na baraka za Mungu.
All it takes,
Kile kinahitajika,
repentance.
toba,
Repentance.
toba.
Search me, O God,
Chunguza moyo wangu, e Bwana, na unijaribu
and test me and prove me.
na unithibitishe.
This is your cry this afternoon.
Hii ndio ombi lako na kilio chako wakati huu.
God wants you to make that cry.
Bwana anataka ufanye hiyo kilio.
Hallelujah.
Haleluya. Mungu anahitaji wewe Na anahitaji wewe ubadilishwe, anahitaji wewe ukuje katika ukombozi wako, anahitaji wewe upate thibitisho la hatima yako. Na kama haya ndiyo matakwa ya moyo wako, kuja tuombe na wewe.
Hallelujah.
Haleluya. Mungu anahitaji wewe, anataka kumwambia Mungu, mimi nimechoka, nichunguze. Nichunguze, chunguza moyo wangu Bwana, niko tayari. Kama hii ndio kilio yako na maombi yako masaa haya, tunakuita hapa mbele.
God is addressing the broken spirits.
Mungu anazungumzia moyo uliovunjika, moyo ulio na shauku ya kumwambia Bwana, I surrender all to you. Nimetembea katika njia zangu, nimetembea katika mawazo.